Vile ambavyo watu wamekuwa wakimtafsiri Zari the Boss Lady ni tofauti kabisa na sasa hivi jinsi ambavyo anaonekana, kutokana pia na baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Utakumbuka hivi juzi kati pia Zari amekuwa ni mtu ambaye ameingia kwenye vichwa mbalimbali vya habari. Of course pia amemake headline baada ya video clip zake kuonekana akifunga ndoa na mpenzi wake ambaye ni Shakib. And of course pia walionekana wapo church wanafunga ndoa, Zari akiwa kwenye vazi la shela na Shakib akiwa pia ametupia usuti wake. Sasa watu wamekuwa wakimtafsiri Zari tofauti kwamba Zari ni moja kati ya mtu ambaye hana respect, hana heshima. Sasa hii imekuja kuwa tofauti bana, kumbe Zari ana heshima yake nzuri tu inapofikia mahala pia anapotakiwa kuheshimu. Zari amekuwa pia akifanya hivyo kutokana na hii video clip ambayo imepostiwa kwenye mtandao wake wa Snapchat, ambapo imeonekana Zari na Shakib wameenda pia nyumbani kwa kina Zari, so wameenda kutambulishana rasmi kabisa na imekuwa rasmi sasa pande za familia, na sasa nazo zimeweza kujua kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwa sasa hivi, na utagundua kwamba hiyo ni respect ambayo Zari ameitoa, na ukiacha tu respect ya kumpeleka Shakib nyumbani kwao, ameogopa pia mpaka kumkiss Shakib. Najua alitokea Shakib nyuma ya Zari kipindi muda ambao Zari anarekodi hiyo video clip, alafu pia akawa ameisindikiza na caption ambayo inasomeka "No kisses, daddy is here", yani hakuna kukiss kwamba baba yupo, na of course pia kuna sauti fulani hivi zilikuwa zinasikika kwa mbali ambazo pia inaonyesha wazi ni sauti ya mshua wake Zari. Sasa hiyo ni moja kati ya respect ambayo ameonekana akionyesha Zari kwamba licha ya mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya na licha ya vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya, lakini kuna muda analeta respect kama ambavyo pia umeona hapo ambavyo ameandika hivyo na kitu ambacho amekifanya. Na hata alipokuwa na mkiss, alikuwa na mkiss Shakib kwa uoga sana, alikuwa na wenge wenge fulani hivi kuonyesha wazi moja kati ya kitu ambacho anakirespect pia ni kuwa yupo eneo la nyumbani, lakini pia kuna wazazi, kwa hiyo lazima pia atoe respect kama ambavyo pia ameweza kuzungumza hivyo na kuandika hicho kitu. Kumbe heshima bana Zari anayo au vipi eh? Lakini kwa upande wako wewe ni aje? Vipi kwa upande wako, unaweza ukakiss mbele ya wazazi hata kama pia ni mume wako, unaona eh? Hata kama pia ni mume wako ni vipi, unaweza ukakiss pia mbele ya mzazi wako hata kama ni mke wako ama ni mume wako kwa upande wako wewe ni aje? Sasa ukiacha hilo, pia ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimetrend as I told you kwamba Zari sasa hivyo ndivyo ambavyo pia imetokea, na yeye ameleta respect pia kwa wazazi wake kwamba hataki pia kuonekana pia ni mtoto ambaye hana maadili, licha kwamba pia ana maamuzi yake sasa hivi yeye akiwa kama mtu mzima. Sasa kitendo cha Zari kwenda na Shakib ni kitendo ambacho pia kwenda na Shakib nyumbani kwao ni kitendo ambacho pia kimekuja kuleta zile sintofahamu ambazo zilikuwa zimetokea hapo siku za nyuma, ilipoonekana picha zao wawili hawa pia wakiwa kanisani wanavalishwa pete kwenye mambo ya pete za ndoa zile. Sasa unajua kuna maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa, watu wakawa wanazungumza tofauti tofauti, watu wakawa wanaongea maneno yao, akiwemo Mange Kimambi, na yeye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye aliongea na akaposti kwamba ni uongo, hakuna ndoa yoyote. Lakini utakumbuka ishu kibongobongo ilianzia pale kwa Juma Lokole, ambapo Lokole alikuwa ameposti kadi ya mwaliko wa harusi ya Zari pamoja na Shakib, ambapo baada ya kuposti Juma Lokole, Esma Platnumz naye alikuja akacomment kwenye ile posti ya Juma Lokole ambayo ilikuwa ni ya kadi ya mwaliko. Sasa baadaye muda mchache tu tukaanza kuona mapicha picha ya harusi nini wakifunga ndoa. Sasa bado kuna watu wakawa hawaamini, akiwemo Mange Kimambi ambaye na yeye akaja akaposti akasema kwamba huo ni uongo na atakuja na story kamili. Sasa jambo limeonekana lipo serious na kuhusiana pia na zile picha za ndoa za walipokuwa wanavalishana pete ya ndoa, na sasa hivi pia amempeleka mpaka Shakib nyumbani kwao, ambapo pia sauti ya baba yake inasikika, na kama ambavyo pia ameandika hiyo caption yake kwamba no kisses, daddy is here. Umeona, ni moja kati ya vitu tu ambavyo Zari ameendelea kuvithibitisha na kuvionyesha wazi kwamba ni kweli yupo kwenye swala zima pia la ndoa sasa hivi na rasmi amekuwa ni mke wa mtu ambaye ni mke wa Shakib. Lakini pia ni kama vile pia anawathibitishia maadui zake, na kama nilivyokuambia pia moja kati ya adui yake ni Mange Kimambi ambaye na yeye aliposti kuhusiana pia na Zari kwamba sio kweli kwamba Zari ameolewa. Unaona hizo ni mapicha mapicha tu, kuna jambo ambalo linakuja kati yake yeye na Shakib. Lakini kwamba baada ya Zari sasa kuposti hii video clip yake ambayo inaonyesha yupo nyumbani kwao, imekuja kuthibitisha wazi na imekuja kuonyesha kwamba ni kweli yupo kwenye ndoa na amewathibitishia wabaya wake bana. Zari ameolewa sasa rasmi. Maneno yale ambayo alikuwa anaongelewa kwamba Zari ni muongo, na hiyo imetokea kwa sababu pia yeye mwenyewe amejioa. Unajua kuna watu pia wakawa wanaenda viral wanasema kwamba Zari amejioa. Sasa hii inakuwa vipi na inakuwa aje? Ameamua kuliweka wazi na kulithibitisha hilo kwamba yeye hajajioa kama ambavyo watu wanazungumza, na yeye pia na Shakib sasa hivi ni mke na mume rasmi ambao pia wameingia kwenye ndoa na makubaliano ambayo yamefanyika ni ya pande zote mbili, ambapo tumeona upande mmoja wa wazazi wa Zari ambapo pia hata wasiwasi wake ulikuwepo pale alipokuwa pia anamkiss Shakib kwa uoga na akasindikiza pia na ile caption ambayo ameiandika na nimekusomea hiyo caption hapa hapa. So imefikia hatua sasa Zari ameona aweke kabisa pamba masikioni na asiwaze wala kusikiliza yale ambayo amekuwa yakiongelewa kwa muda mrefu sana kwamba ameolewa na mtu ambaye ni mtoto mdogo kabisa, ameolewa na mtu ambaye haendani naye umri. Yeye hajataka kuliangalia hilo, na watu pia wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kuhusiana pia na mahusiano yake yeye na Shakib. Wengine pia wakionyesha wazi kwamba Shakib hana true love, kitu ambacho amekifuata pale kwa Zari ni mtonyo tu, mambo za mali, kwa sababu pia Zari amekuwa ni mtu mwenye mali nyingi hivyo. Lakini sasa Zari ameamua kuweka pamba masikioni na asiyasikia haya ambayo watu wamekuwa wakiongelea na watu ambao wamekuwa wakizungumza, na yeye jambo lake aliloliamua ni moja tu la kwenda kuishi na Shakib. Ameamua jambo hilo moja tu na kwenda kuishi na huyu mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ndo mpenzi anaye bang naye kila kona na kila sehemu. Sasa nikirudisha kwako wewe ambaye na wewe ulikuwa unahisi kwamba hii kitu ni kitu ya uongo, na kipi cha kuzungumza baada ya kuona sasa haya yote yametokea? Lakini kwanza uniambie, unaweza ukakiss mbele ya mzazi wako hata kama pia una mume wako ama ni mke wako, inaweza ikatokea pia ukafanya hivyo. Sasa ukishaniambia pia kwenye comment hapa, next time nitakuja kupita na comment yako. By the way, lililotokea ndo hilo hapo, Zari kutuonyesha kwamba yupo serious na sasa hivi ni rasmi, na hii imekuja kufuta zile tetesi za kwamba ni uongo, na ndio maana pia ameamua kumchukua mpaka Shakib kumpeleka nyumbani kwao, ili wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba Zari ameamua kujioa na anafanya pia ni kiki, waweze pia kupata ukweli wa haya mambo yote ambayo yametokea. Hii inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari Mtu.